Naam, na sasa tuko mtaani kama kawaida Trust TV tunaendelea kufuatilia dondoo tofauti tofauti za michezo, na hapa tumeshakutana na shabiki mmoja, atajieleza ni shabiki wa timu gani, yeye ni nani na shabiki wa timu gani. Karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mshwalenzi Chunulai, ni mshabiki wa Yanga
Michezo iliyopita kati ya Yanga na Mamelodi naamini uliuangalia vizuri sana.
sana sana.
Tuweze kufanyia tathmini wa ule mchezo, wewe kama wewe shabiki wa Yanga uliuonaje ule mchezo na unaweza ukauzungumziaje ule mchezo?
Kiujumla hata wanaposema Mamelodi ni timu kubwa, naona kama ni ubabaishaji, kwa sababu kama Yanga timu changa ambayo inatoka Tanzania tulinyimwa fursa ambayo goli lile ambayo kama wenzao walifunga VAR zile, basi zingefuatiliwa, kwa sababu tulipokuwa tumekula goli, kwani wasingeenda kwenye VAR kule wakacheki ile nani goli lile?
Kwa hiyo kama shabiki wa Yanga unazidi kuumizwa na swala la goli kukataliwa, unaamini kipi ambacho kilienda kunyima goli? Ni VAR au refa ndio aliyefanya makosa makubwa?
Yaani pamoja na refari na pamoja na wale viongozi wa VAR kule ndani, kwani wasingefanya maamuzi saba, hebu simamisha mpira wakati tukaangalie kule ndani, kitu gani kilichowazuia?
Kipi unaamini, ni rushwa zimefanyika au ni figisu tu kwamba Yanga imefanyiwa vitu vya tofauti siwezi kusonga hatua ya mbele?
Mimi naamini pale kwa sababu viongozi wanatoka pale pale kutoa maamuzi na wale marefari na wanaogopa, kwa sababu pale viongozi wakubwa wanatoka pale kutoa maamuzi ya chap chap, unajua na wao wanaogopa kufukuzwa kazi.
Mshwalenzi, umezungumza kwa masikitiko makubwa, na unaweza ukawaambia nini viongozi wako kwa kile ambacho kilitokea kwenye mechi ya Yanga na Mamelodi?
Naam. Mimi kwanza nimshukuru Engineer Hersi Said afuatilie jambo lile, lile goli tulifunga au tukufunga. Kama tukufunga basi wao wenyewe ndio wanajua.
Mshwalenzi, unaamini kabisa kwamba akifuatilia kiongozi kile kitu kinaweza kikaleta matumaini kwenu au kikakupa haki yote wewe?
Inawezekana tuweze kupata haki au tusipate, kwa sababu wao ni wakubwa, si tumeingia mwaka jana kwenye klabu bingwa, lakini kama wakiamini kwa sababu sisi tunaweza, basi watuwezeshe.
Unaweza kuzungumza na Kafu, ambapo viongozi wa Kafu ni rais wa Mamelodi ambaye ameishika michezo yote ya Afrika. Sasa toa kero yako, mwambie nini rais wa Kafu?
Rais wa CAF afuatilie, kama anafuatilia kwenye michezo, afuatilie kweli. Ye Yanga tulitendewa haki tarehe 5. Kama tulitendewa haki, basi afuatilie kwenye viara ile goli lilikuwa goli halali au sio goli halali.
Ni sawa Mshwalenzi. Sasa umeshatoka kwenye robo finali klabu bingwa na sasa umerudi kwenye NBC. Tuzungumzie mchezo ya NBC Tanzania. Umejipanga vipi unavyorudi kwenye michezo yako ya NBC?
Mimi najua michezo ya NBC yote tunapaswa vyote, yani yote, kwa sababu hakuna pakasolo, sisi tunatubwa vyote.
Kipi kinakupa kiburi cha kwamba ujiamini kabisa kwamba NBC unakuja kuipasua pasua?
Kwa sababu na wachezaji wazuri, tena wazuri, tena wanajiamini. Hata kama walivyojiamini kule nani? Kule Misri. Yaani na uhakika tutatoboa. Afrika Kusini tutatoboa tu.
Jinsi walivyojiamini Afrika Kusini na unaamini kwenye NBC watazidi kuja kufanya vizuri zaidi. Mshwalenzi, tuzungumzie kwenye kikosi chako au kwenye klabu yako, ni mchezaji gani ambaye wewe kwako muda wote ukikaa unamfikiria kwamba huyu ni mchezaji wangu pendwa kabisa?
Yaani nikimwangalia Aziz Ki na yule nani Pacome, uhakika, uhakika, uhakika
Aziz Ki, Pacome unawapa nafasi kubwa kwa maana ndio wachezaji wako bora kabisa.
sana.
Ukiangalia kwenye NBC kuna mtani wako anakusogelea. Unaamini kabisa mbio za ubingwa kwamba mtani wako ameshazikosa?
Mimi na hakika mtani wangu atafute nafasi ya tatu, lakini nafasi ya pili atamwacha hasa mtu.
Atamwachia zamu. Una nini cha kuambia watani wako?
Mimi naomba waende kupambana na sisi tunawasupport.
Mshwalenzi, tumerudi kwenye NBC ndio, lakini sasa tunarudi kwenye FA pia. Na FA vipi wewe unaizungumzia vipi?
Aifuye nawe kama Simba bado tunapiga watu mpaka kunyonga na kunyonga, kwa sababu tumekosa haki zetu za msingi, au tunaenda kupambana.
Unarudisha hasira zako kwenye NBC na FA kwa maana ya vile ambavyo umefanyiwa huko ulikokuwa umeenda unapambana. Lakini katika mchezo wa Yanga na Mamelodi, wewe uliamini kikosi chako kinakufikisha pale ulipofika?
Yaani kwanza mimi sikuamini, kwa sababu wakati wanacheza ile karata tulivyopewa ule mzigo, kwa nafsi ya kwangu niliamini pale tumeingia tumeingia kwenye janga kubwa, lakini tulipoingia kazini na kwa kazi ilionekana. Tushukuru Mungu tulipambana na wao wenyewe wanajiita Mamelodi, ambaye kile kikombe kibidi kipitie kwa kipitie mbali, lakini kipitia kwa, lakini tulikifanyia kazi.
Kwamba mara ya kwanza unavyosikia draw imechezeshwa tu kwamba Yanga anaenda kucheza na Mamelodi, ulipata hofu kubwa, lakini kwa kile ambacho kimeenda kutokea, wewe kama wewe umekuta kabisa ni vitu viwili tofauti, Yanga imekupa raha zaidi.
Yaani vibaya mno, kwa sababu yani nafsi yangu wakati sikuwa nacheza draw ile, mimi mwenyewe nilishuhudia mpaka mwanzo mwisho. Ilipokuwa nasema Mamelodi na Yanga kweli sasa tumeingia kwenye kifo, lakini utofauti wake Mamelodi yenyewe inaingia kwenye kifo, lakini kwa sababu wenzetu viongozi wanatoka pale, basi kwa sababu fursa bila mpe wa nyumbani, sasa tutafanya nini?
Mshwarenzi, unawaambia nini mashabiki wa Afrika Kusini ambao tayari ni mashabiki wa Mamelodi wameungana na majonzi wa Yanga kwamba Yanga wameonewa? Wewe unawaambia nini mashabiki wa Afrika Kusini?
Yaani mimi naomba mashabiki wa Afrika Kusini tuende kulia kilio hiki wote, kwa sababu hatukutegemea kwanza isingekuwa vile kama viongozi ambao wanajua mpira, sawa, ambao wanajua mpira kwa kile kitendo kile. Nadhani kama yani nadhani tukua tutaka kushangilia wote, sio maana tutaka kushangilia, lakini walivyoangalia tulivyofanyiwa na wale hawakupendezewa.
Unataka uambie nini wale ambao wao walifurahishwa na kile ambacho kimetokea, lakini mashabiki kindakindaki wa Mamelodi wakawa wameungana na klabu ya Yanga kwa majonzi kwamba kimpira Afrika tunaenda kuupoteza? Unaamini kwamba wale ni watu wanaopenda mchezo au unaamini ni watu ambao hawaipendi Mamelodi?
Mimi naamini hawaipendi Mamelodi. Yaani kiujumla, kwa sababu wote tulihuzunika, sio maana kwa sababu kile kitendo ambacho walikuwa wanatunyanyua sisi, na sisi kwa tulipenda kwa timu yetu ikawakilisha, na ilikuwa iliwakilisha vizuri, sawa. Na wale kule wale mashabiki wale wa Mamelodi wale, yani kama waliungana na sisi kwa kama yani kweli Mamelodi uwezo wao mdogo kuliko Yanga.
Mamelodi uwezo wao ni mdogo kuliko Yanga. Mshwarenzi, wakati kikosi chako kinapanda ndege kwenda Afrika Kusini, ukaambiwa Pacome, Yao Kouassi pamoja na Aucho wako ndani ya kikosi, na baada ya mchezo ukaona Khalid Aucho pamoja na Pacome na Yao Kouassi hawapo kwenye kikosi, ulijisikiaje kama shabiki?
Yaani kwanza ile lisiti wakati tunatangaziwa kwa sababu kama kikosi chote kipo full nondo, wakina Yao wapo ndani. Lakini kufika kule nasoma lisiti ya kusema kama yani wachezaji wapo ndani. Nilisikia kwani nilikuwa yani uso wangu ulishuka kwa sababu gani? Kwa sababu wachezaji wangu wote ambao nilikuwa nawategemea hawapo, lakini nashukuru hata wachezaji ambao walikuwa uwanjani walipambana. Walipambana. Yani kiujumla sasa walipambana yani. Kwa sababu walijua umuhimu wao wa kazi nini na umuhimu wao wa kuchukua wanachukua mishahara ni nini, walijua wanatetea nchi yao, sio maana walipambana kukulikia klabu yao. Nashukuru kwanza walipambana kwani. Hata kama tunaweza kumtegemea pengine Aucho au Pacome au nani, lakini wao waliokuwa ndani walipambana.
Wao walioko ndani walipambana. Aziz Ki alitoa ofa kwa mchezaji wa Yanga, atakayepata goli atatoa shilingi milioni 1. Wewe unaamini kile ni kile kitu ambacho alikifanya Aziz Ki kilienda kuwapa motivate wachezaji wakawa na nguvu zaidi ya kucheza?
Yeah, na ni kweli. Kwa sababu walipambana, kwa sababu kulingana kwa kuhaidiwa, sawa? Na mheshimiwa Rais akasema ametupatia ndege na goli sasa atanunua kwa hela kubwa, sema wachezaji walijitoa, walijituma, sawa? Kulingana kupambania kwa klabu yao. Tunashukuru Mungu kwa sababu kile tulikuwa kwenda kupambania tulikipata, lakini isipokuwa basi mtu anasema mtu riziki ni Mungu mwenyewe. Binadamu kama binadamu anaweza kunyima muda wote, unapata azao hujapata. Basi
Mtoa riziki ni Mungu mwenyewe, binadamu anaweza akakunyima kwa mazingira yote. Tafsiri yake ni kwamba kile ambacho Yanga walikipata Afrika Kusini hakikustahili na kile ambacho walinyimwa kilistahili kwa nafasi ya Yanga. Nishukuru Bwana Mshwarenzi kwa muda wako ambao tumeutumia kwa maana kuzungumzia michezo. Ongea na mashabiki wako, waambie nini mabosi wako tuweze kumaliza.
Mimi namshukuru Bwana Engineer Hersi Said kwa sababu ya yaani tunapohitaji mchezaji mzuri, sina anatutafutia kwa wakati. Yaani hicho tu namshukuru, yani namshukuru sana. Aende kutupambania Yanga na tunaenda kutoboa vizuri. Yaani Yanga saizi ipo vizuri na inaenda kumwaga upepo, yani sehemu yote tutakapotupangia tunaenda kumwaga upepo.
Nini mashabiki wenzako wa Yanga ambao wako ukanda wako na sehemu zingine unawaambia nini mashabiki? Bosi umeshamwambia cha kufanya, waambie na mashabiki wenzako wa Yanga pia.
Mimi naomba washabiki ya Yanga tuende kuiunga mkono Yanga ili Yanga iende kusonga mbele zaidi. So Yanga ya matope zaidi, Yanga ya Mamelodi zaidi kule kule.
Yanga ni ya Mamelodi, ichukue hiyo. Yanga ni ya Mamelodi. Mshwarenzi, nashukuru kwa muda wako na pindi tukikutana tutazungumzia michezo. Asante sana pia kwa muda wako.
Asante, nashukuru sana mheshimiwa.